Wameiba seva ya kamera ya usalama kwa ajili ya hoteli. Sasa lingine ambalo linasikitisha zaidi, inasemekana kwamba meneja hoteli pia ameuawa leo asubuhi.
Figo zake zote mbili ziko kwenye hatua ya mwisho kabisa.
Je, siku za nyuma alikuwa na mazoea kwamba mara kwa mara kuchukua teksi labda?
Tunaazimana hapa 1000 moja, 2000 mbili. Hiyo ya taxi itakuwa nayo kweli?
Tutapata tu mtu ambaye anaweza kutusaidia figo.
Sikutaka niongee na wewe kama mume wake Rebeca. Nitaka nijue tu mara ya mwisho kuachana na mlinzi wenu ulikuwa siku gani?
Unapapenda?
Pazuri.
Okay.
Karibuni.
Ah, asante.
Habari zenu?
Salama.
Naweza kuwahudumia nini?
Mimi nishampigia simu meneja wako, oda yangu anayo. Mwambie tu oda ya Shemson anahitaji. Unajua kuna mipango mingine ya maisha unapotaka kuipanga usiipangie nyumbani.
Kwa nini?
Sometimes sijui kuna mapepo yanakuaga tu standby kusikiliza michongo ya watu ili ivuruge. I don't know. Lakini nahisi kuna vitu kama hivyo ambapo haviko sawa.
Amna. Mimi nadhani hiyo ni imani tu. Ni imani tu za watu.
Imani?
Yeah, hamna kitu kama hicho.
Wewe jaribu afu uone. Panga madili yako nyumbani, uko kitandani, sijui uko kwenye kochi, afu fuatilia michongo inakufa.
Una matatizo.
Ni kweli, naongea ukweli kabisa my dear.
Samahani, oda yenu inaandaliwa, itachukua kama nusu saa hivi.
Okay.
Niwahudumie vinywaji gani?
Mimi naomba red wine glass moja.
Okay, nami unipe white wine glasi hiyo moja, eh?
Okay.
Yeah.
Kuna jambo nilikuwa nimetafakari muda mrefu kidogo. Nilikuwa naona tufunge ndoa Shemson. Tufanye maisha, tuishi, tufanye mambo mengine ya maendeleo. Kwa sababu muda unazidi kwenda. Alafu hivi tunavyokaa hivi tutaendelea kukaa hivi hivi tutakuja kukumbuka shuka asubuhi kumekucha.
Naona uko sawa. Lakini kwa upande mmoja ama mwingine umechelewa. Kwa nini umechelewa? Mimi hilo jambo nilishalifikiria muda mrefu na nikajaribu kukwambia, na wewe moja kwa moja ukawa unapinda pinda, unaingia huku unatokea, unaingia huku unatokea. Mimi niko tayari kwa hilo dakika yoyote, lakini wewe una mambo mengi sana.
Hamna, huo ulikuwa ni utoto tu. Sasa hivi najua nini nataka, ndio maana nimekuambia.
Una uhakika? Vizuri sana.
Unajua Grayson, sikuelewi. Kwa nini umekuwa kimya sana kwenye swala langu zima hili toka limenikabili? Naona uko busy tu na mambo yako.
No. Ndio maana nimekuita hapa Kali. Moja ya jambo ambalo nataka tuje kuongea ni hili. Usinione mimi kama niko kimya. Wewe ni shahidi, nimekuwa katika hii kazi kwa muda mrefu sana. Kuna mambo mengine ili ufanye matokeo ya uchunguzi ni lazima ukae kimya kidogo. Tendo kila mtu akijua kwamba unachunguza, inawezekana mtuhumiwa akaenda mbali zaidi. Muda mwingine lazima urudi nyuma, umwache mtuhumiwa relax ili iwe rahisi kumkamata. Akiamini kwamba swala la uchunguzi limeisha, rahisi kumkamata. Lakini ukitaka tukimbizane kimbizane hivi, watuhumiwa wote hao utakuta wamevuka hata mipaka yao. Kitu kufanya. Lakini la pili, nataka nikutaarifu swala la Rebeca naona limekuwa gumu kidogo.
Grayson, yaani wewe unadili na swala la Rebeca?
No.
Sababu mimi naona kama haya majukumu sio ya kwako. Sisi jukumu letu ni majukumu yote ambayo ni ya taifa kudili nayo. Lakini haya mambo ya Rebeca ni mambo ya polisi. Sasa wewe umeingia vipi tena huko?
No, polisi watafanya kazi yao na sisi tutatakiwa kufanya kazi yetu. Unanisikia Kali? Kwa sisi haituzuii.
Kwani kazi ngapi ambazo tunazifanyia uchunguzi na polisi tayari wanakuwa uchunguzi? Haituzuii. Inakuwa vizuri muda mwingine kukiwa kuna taasisi mbili tofauti zinafanya uchunguzi, inasaidia kwamba hata mnapopata mwisho wa siku result mnaweza mkazipima, je, result gani nasema kweli, tofauti ukiruhusu taasisi moja. Kama rushwa ikiweza kupenya inakuwa na shida kidogo. Kwa hiyo nimeona sisi tunatakiwa tufanye kitu fulani juu ya Rebeca.
Yaani Grayson, inaonekana hili swala la Rebeca unachukulia very personal. Kwa nini?
Sio person. Rebeca is our family. Wewe mwenyewe ni shahidi. Of course mimi msichana sina ndugu naye wa damu katika maana hiyo. Lakini tumefahamiana kwa miaka mingi, sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Na
Sasa Grayson, kama ulikuwa na majibu yako, kama ulikuwa na vitu vyako kichwani, umeniita kuja kufanya nini? Kuja kusimama au kuja kukaa kukuangalia tu unaniambia mambo yako sijui nini na nini na nini? Maanake uhitaji chochote kutoka kwangu. Sasa nimekuja hapa kufanya nini?
Hey, hey. Wewe. Mchezo gani huo?
Samahani, nimeagizwa niwaletee. Na yule dada pale.
Kwa hiyo tulizoagiza sisi ni ziko wapi na alizokupa huyo mtu ni zipi?
Nahisi vimekuja mara.
Sasa sikiza. Rudisha hizo zote. Alafu tuletee nyingine. Sawa.
Nadhani umemwelewa. Ah, fanya basi, fanya fast.
Alafu ukome tuchukulia sisi vinywaji kwa watu. Tunaonekana kama tunataka ofa eh?
Mingi kati kitu ni kidogo tu. Wow.
Huyo ni nani?
Okay, ngoja nimsaidie Shamson. Naitwa Lulu mwenye diva zake, na huyo nimuuliza hilo swali ni bwanangu kitambo sana. Umenisikia au niongeze sauti?
We. Acha hayo mambo yako. Sikiliza, sihitaji kusikia upuuzi tena. Mimi na wewe tushamalizana kitambo sana.
Okay. Ni hivi Shamson, sijakuja hapa kuuza sura. Nina issue nimeileta mezani, lakini pia ni biashara. Najua una pesa. So, let's talk man.
Sikiliza. Kwanza sitaki dharau. Alokuambia sina pesa nani? Wewe unaniendeshea maisha yangu. Ziba mdomo. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Sihitaji chochote. Sihitaji biashara, sihitaji mapenzi wala historia ya mimi na wewe. Ushanielewa? Sepa. Sitaki kupoteza muda na wewe. Nitakutia jeraha lisilopotea ujue.
Umeshaambiwa hamna msaada hapa.
Simuelewi.
Tembea. Unasemaje? Umenisikia? Hakuna msaada unaweza kupata hapa.
naelewa inawezekana pia swala la Albert linakutatiza kidogo, lakini lazima ubaki na ubinadamu wako kali. Haya mambo muda mwingine nafahamu sisi tunaongozwa na sheria na taratibu ambazo tumewekewa ili tusitoke nje ya hizo taratibu ambazo ni kama ndani ya box, lakini muda mwingine inalazimika tutoke nje ya hizo sheria ili tufanye mambo mengine ya kifamilia. Na wewe ni shahidi, ulifanya swala la Albert kumtafuta, ulihusisha taasisi yetu yote, kwani Albert lile swala lake ni la kitaifa? Au ulifanya lile jambo kwa sababu ni personal moyoni mwako? Ulifanya kwa sababu sisi ni mtu anayekuhusu, na sisi kama wafanyakazi wenzio tukalibeba tukiona tuna sababu ya kumsaidia Kali aweze kumpata mwenza wake. Pia ndio kuambia tulikosea. Tulikosea. Sasa kama Kali unanisikitisha sana. Unajua katika watu ambao nawaamini wewe ni mmoja wapo. That's why Hata swala la hili la Rebecca, kabla ya kuanza kujiingiza katika uchunguzi, nikasema nikuite nikueleze. Usikie maneno mdomoni mwangu kwamba sasa nimeingia. Najua ungeumia sana ungesikia mtu baki tu anakwambia kwamba Lyson sasa hivi anachunguza swala la Rebecca, ungeumia. Lakini nimetaka nikwambie mimi kwa sababu I trust you. Ofisi yetu tuna wafanyakazi wangapi? Kwa nini kuita wewe peke yako? Why? Tani usipoteze hiyo trust kirahisi kiasi hicho. Usisikitike. Najua inawezekana umekuwa absent kidogo na ile jambo la Rebecca kwa sababu nahisi nitakutupa. Still you have me. Na haya mambo yote nitayafanya, wewe unajua. Mimi ni jembe, naweza kafanya hata mambo 7 kwa pamoja. Kwa hiyo usione kwamba nimeingia jambo jipya, labda swala lako sitolipa kipaumbele. Nitalipa kipaumbele na by the end of the day tutahakikisha tunampata mtu alomchoma kisu Albert, na tunawapata ama tunampata mtu alomframe Rebecca. Hilo ni jukumu letu sisi. Hatuwezi tukakubali watu wanaonewa tu kirahisi katika nchi na sisi tumekaa kimya. Kwa sababu nchi imetuamini kutusomesha ili tuweze kutatua kesi kama hizo pale ambapo polisi wanashindwa. Umenisikia kaka?
Yaani sijawahi kutegemea kama Shemson unaweza kupelekwa na akili za kibogas na kimada kama huyu.
Ah, come on.
Come on.
Hebu toka bwana.
Subiri.
Unajua kuna mbwa wengine ukicheka nao sana wanakufuata hadi msikitini, unajua?
Wow.
Sikiliza. Hakuna msaada wote unaweza kupata hapa kutoka kwa huyu. Especially nikiwepo. Kwa hiyo move. Yeah.
Okay. Why you made?
Wewe.
No.
Mwambie mara yako kwamba wewe.
No. Hakuna. Acha. Wewe mimi ndo meneja wewe. Hakuna kwa zamani. Wewe mama.
Wewe.
Achana. Achana naye. Shit, achana naye. Yule ana matatizo. Amechanganyikiwa na maisha mamangu, sawa? Pole sana. Kumwagia maji. Pole sana. Basi ngoja tuende. Achana naye. Shit. Hey. Ila kwa kweli. Shida gani lakini? Pole mamangu, pole.
Kiukweli umekosea sana.
Shemson, acha nongwa basi. Na by the way nikwambie kitu. Mimi sikukuacha kwa sababu nilikuwa sikupendi. Nilikuacha kwa sababu ulinipiga. Mimi sijazoea kupigwa. Unaonaje huu mwili? Umekaa kupigwa pigwa?
So, unataka kuniambia bado unanipenda, sio?
Tena sana, nakupenda sana. Lakini ambacho nataka kujua ni kwamba kwa sasa hivi au kwa wakati ambao niko nao, mapenzi sio issue kama kitu ambacho nataka nikwambie. So ingekuwa ni better zaidi ukanisikiliza.
Sikiliza. Kama hakuna mapenzi, hakuna dili lolote juu yangu mimi, sawa? So, unaenda mbele, unarudi nyuma. Kuwa kwenye mstari. Unanipenda unipende.
Shemson, nakupenda na hata kilichotokea kati yetu si kwamba mimi sikupendi. Ningekuwa sikupendi singekuwepo hapa. Kwani kuna watu wangapi huko mtaani? Kwa nini nikutafute wewe? Ni kwa sababu najua nakupenda.
Yes.
You have to know that.
Okay, hapo hapo sawa.
Okay.
Basi nilikuwa naomba kitu kimoja. Haya masuala yetu mengine naomba tu arrange siku nyingine. Leo niache kwanza. Usije ukaniharibia. Unajua na program fulani naongea na yule mtu. Please. Fanya uende basi.
Shemson, sikiliza. Hichi kitu chenyewe wala hakihitaji mpaka tutafutane sisi tuende wapi. Tunaweza tukafanya mazungumzo hata hapa.
No. No. Sepa bwana.
Bye Shemson.
Niache.
Pole sana. Pole sana, pole sana. Yaani nakupa pole kweli. Naomba twende wote ofisini. Twende ofisini. Ila kwa kweli. Nikupeleke bafuni ukanawe?
No. Niko sawa.
Kama bibi nikupeleke bafuni ukanawe. Mimi ndo meneja bwana. Mimi ndo meneja wa hapa mamangu, usijali kabisa. Tele BSK Sabrina Comprend. Sasa kwani wewe ule baba umemtoa wapi? Maana namuona na mambo mengi.
Unamjua kwani?
Nimjue wapi? Sema ndo ile nani anakujaga sana hapa. Mara nyingi anakujaga sana kwa raha zake. Sana tu namuonaona sana tu. Sana tu.
Kwa anakujaga na wanawake au anakuja na nani?
Sasa mimi sipendi umbea.
Anakujaga na nani?
Ni hivi. Unajua mimi sipendi kuongea uongo, sawa? Uongo mimi huwa sipendelei. La msingi ni hivi. Wewe fanya kitu kimoja. Niachie namba zako, halafu mimi nitakuita. Si yote uje ushuhudie wewe mwenyewe. Yaani uje ushuhudie wewe mwenyewe. Uje ushuhudie mwenyewe.
Nipe vitu vyangu.
Pole sana. Mimi ndo meneja wa hapa, usijali sana mama. Wewe cha msingi tu nipe namba zako, kwa raha zako anyway. Siku kwa siku mimi nitakuita hapo uje ujionie mwenyewe.
Nipe simu.
Sipendi ushambenga. Nimeacha ofisini.
Basi ngoja nachukua namba yangu.
Chukua tu namba.
Naomba unipigie.
Anyway.
Akija na mtu yote hapa naomba unipigie.
Usijali mama. Ndio maana nikakwambia naomba namba yako. Kwenda chukua za kwangu wewe. Okay. 0655 780. Nipigie.
Nitaisave alafu akija hapa na mtu yoyote naomba unipigie kweli.
Usijali. Mimi nitakupigia tu. Usijali.
Yaani watu wengine sijui wakoje. Yaani mtu unafanya maamuzi, unaamua kutulia na mtu afu mtu anakuja kufanyia vitu kama hivi.
Ndio maana mimi sijaoa. Umri unaponiona muda wote sijaoa. Nakataa matatizo kama haya. Niko bachelor.
Basi utanipigia.
Pole sana mama.
Asante, haina shida.
I love you.
Zaki.
Naam, kwema mkuu.
Asante, karibu.
Asante.
Karibu sana. Zaki, umeniweka ndugu yangu almost sasa hivi ni nusu saa. Ndio nakuja sasa hivi. Unajua na mambo mengi ya kufanya Zaki. Na ulivyoniomba kuniona nikajaribu kusqueeze ratiba yangu ili nipate walau dakika 10 nikupatie.
Najua ndugu yangu.
Lakini look here. Sasa hivi umechukua muda wangu zaidi ya dakika 30 Zaki, niko hapa na kusubiria wewe.
Yaani ndugu yangu sameane. Yaani hata nilipokuja hapa nimekuja kimazabe mazabe. Yaani nangasangaza macho namna hii. Wewe una habari kama nani Kambona yuko mjini hapa?
Kambona?
Acha.
Zaki, sijakuelewa bado. Hebu jaribu kufafanua hivi. Kambona anahusika nini na wewe ujio wako hapa?
Kambona alivyosikia kwamba binti yake ana matatizo, aliamua moja kwa moja kujitokeza. Kwa sasa hivi yupo ndani ya nyumba.
Kwa wewe unataka kusema nini hasa? Sijakuelewa. Hebu fafanua vizuri Zaki. Usipindishe, jaribu kwenda straight hivi.
Nilikuja kukueleza wewe kwa sababu si ulikuwa na mpango wa kumkamata.
Kwa hiyo Zaki, finally unataka uniambie wewe unataka Kambona akamatwe.
Bana, labda nikwambie tu jambo moja bwana, huyu jamaa ni mtu mbaya sana. Na anaweza kufanya tukio kubwa sana muda wote kuanzia dakika hii.
Hebu kuwa specific. Unaposema nataka kufanya tukio kubwa unamaanisha nini? Zaki, nakusikiliza Zaki.
Mke wake ni mjamzito. Na kwa sababu mke wake ni mjamzito, anahisi ule ujauzito pengine mimi nahusika.
How? Sasa Kambona amekuja amemwona mwanamke wake mjamzito. Kwa hiyo anahisi wewe unahusika na wewe unaogopa. Ndio maana yake.
Ndio maana nakwambia kwamba huyu jamaa ni mtu hatari sana. Yaani nilichukulia hili jambo kwenye uzito, ni mtu hatari sana. Na kama ninavyokuambia kwamba muda wote anaweza akafanya tukio lolote, anaweza kaniua hata mimi.
Kwa nini akuue?
Anahisi tu, anahisi kwamba mimi nahusika, labda pengine ule ujauzito ni wa kwangu.
Yaani sasa Zaki, brother, kwa nini ahisi kwamba wewe unahusika? Amekwambia kwani anataka kuue?
Hajaniambia, lakini nahisi hizi.
Amekwambia wewe unahusika na ule ujauzito?
Kwa hiyo wewe unafanyaje? Unahisi tu.
Yaani namuonaona tu, yani mtu ambaye kama anataka kuniambia kitu hivi afu aniambie. Yaani we, acha brother. Acha we. Taua mtu wewe.
Halo? Niambie kwanza wewe uko wapi? Halo? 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 Bwana. You have my number. Sawa, nimepata dharura kidogo. Naomba tutaongea zaidi baadaye, sawa? Tafute baada ya masaa matatu. Kwa mama, unajua mpaka sasa hivi hatujawajua exact ni wakina nani ambao wameweza kumframe Rebecca na kesi ya mauaji. Tungeweza kuwajua, ingeweza kutusaidia zaidi kuweza kujua sababu zipi zilizopelekea mpaka wakafanya hivyo.
Mwanangu, mimi hasa kabisa katika jambo hilo nina wasiwasi na Daniel.
Daniel?
Daniel huyu huyu.
Kwa nini?
Kwa sababu Daniel anazipenda sana, anazitamani mali za Rebecca.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mimi na wewe tujadili jinsi ya kugawana mali. Na sitaki nikung'oe meno. Nimekuja tujadili kwa wema na salama bila mtu kumdhuru mwenzake. I hope you understand.
Yeah, I do. I understand you. Now, usijali, you can nitaarrange hilo. Kwa hivyo kesho unaweza kuja uka collect mgao wako.